Na hebu tuangalie kundi lao jinsi lilivyokuwa tayari kabla ya mechi za mwisho za raundi ama za makundi. Ilikuwa tunajua tayari Ubelgiji na Uingereza walikuwa wamepenya, lakini walikuwa lazima wakamilishe idadi ya mechi, ilikuwa lazima wacheze mechi ya mwisho ya makundi, huko Panama na Tunisia wakiaga matokeo hayo. Lakini ikabidi pia wacheze mechi yao ya mwisho. Tukiangalia jinsi ambavyo walivyokuwa katika ile kundi kabla hata kombe la dunia kuanza, wakati tulijua kundi jinsi lilivyo, ilijulikana wazi kuwa timu mbili zitakazopita ni zipi.
Ilijulikana na Abula, kuna baadhi ya makundi hajashangaza. Ubelgiji na Uingereza tulijua ni Ubelgiji Uingereza. Lililoshangaza ni lile la Ujerumani, wao kushika mkia, wachache walitarajia sana. Argentina, Croatia tulitarajia watafuzu. Ureno na Hispania tulitarajia watafuzu, ingawa Iran na Morocco walisumbua sana. Lakini jana kuna waandishi wa habari wale walizungumza na Gareth Southgate, wakamuuliza, je, unaonaje umalize wa pili kisha ucheze na atakayemaliza wa kwanza kisha umkwepe Brazil kwenye robo finali? Walianza kucheza hesabu kama zile na alifanya mabadiliko karibia wachezaji wanane. Sasa wasiwasi wangu ni huu Abula, unafanya mabadiliko umalize wa pili, tunalenga kumkwepa Brazil robo finali kisha upigwe na Colombia, hatujui itakuwaje. Lakini nafikiri timu ambayo imeshangaza wengi kuyaga mashindano, bingwa mtetezi Ujerumani akiendeleza lile wimbi la mabingwa mwaka 2010, 2014, na pia ukiangalia mashindano haya yatakumbukwa sana kutokana na VAR. Yametupatia penalti zaidi ya 20. Mwafrika alinyimwa, kumbuka Nigeria, pia Sadio Mane tulikuwa tunafikiria angepewa penalti. Pia nimeona takwimu nyingine Abula kwamba katika historia ya mashindano haya nafikiri yamefika mabao 9 ya kujifunga.
Kujifunga
Na nikaona pia angalau kila timu imeondoka na mabao mawili. Kwa hiyo ni mechi moja pekee ilimalizika bila bao, Ufaransa na Denmark.
na Denmark
Vinginevyo mpaka sasa nimeridhika, yamekuwa mashindano ya kupendeza.
yamekuwa ni mashindano ya kupendeza, lakini umemlaumu Gareth Southgate, lakini hata kama ni wewe Hassan, tuambie kuwa umeambiwa unapomaliza katika nafasi ya pili utamkwepa si Brazil peke yake, bali pia kuna Ufaransa, kuna timu kama Argentina, timu kama Uruguay na pia Ureno katika upande mmoja.
Rasa, naam. Jenti.
Kwa hiyo alipiga mahesabu akaangalia, japokuwa kibarua ninacho mbele yangu ni kizito, ninapopita hapo njia itakuwa ni nywe.
Itakuwa nywe, lakini angalia Abula, nilifikiri kwamba Harry Kane angepewa hata kama nusu saa. Sio anasaka ile golden boot. Hilo la kwanza. La pili, timu zote Abula ambazo zinaingia hatua ya 16 bora ni nzuri. Na ili ulitoa ile taji lazima upambane na vigogo wote. We angalia Ufaransa dhidi ya Argentina kesho. Ile ni fainali kabla ya fainali. Kuna baadhi ya mechi ukiziangalia tu, Uruguay dhidi ya Ureno. Na ukiangalia lile kundi Abula, ukipewa Japan na Colombia, wengi wangetamani wacheze na Japan kuliko Colombia. Colombia ni wazuri sana. Kwa hiyo Uingereza itakuwa na mtihani.
Uingereza itakuwa na mtihani. Kuna jambo moja ambalo pia lilijitokeza katika mechi, watu wengi wamelaumu hasa katika mtandao wa kijamii, mechi ya Japan na Poland, kuwa dakika 10 za mwisho watu walikuwa wako holiday tu uwanjani, hakuna kujituma kivyovyote vile.
Poland
Ni jambo ambalo lazima FIFA waangalie, licha kuwa mechi kama hizi zinachezwa wakati mmoja.
Zinachezwa wakati mmoja. Nafikiri imenikumbusha 94 kama sijakosea, yaliwafika Morocco. Morocco ilikuwa inaomba Brazil ifunge Norway na Norway ikaifunga Brazil. Sasa unachokisema Abula ni kwamba huu mchezo sijui kama wa Japan walikuwa wanapata habari kwamba Senegal amefungwa bao na Colombia, ndo akafanya kufanya waliofanya jana. Ingawaje naweza nikasema kwamba Abula hatuwezi tukawalaumu Japan na Poland. Senegal ilikuwa mikononi mwao. Pateni alama yenu moja, muendelee mbele. Na hata Poland ikatufanyia favor kumpiga nani? Japan. Lakini angalia kadi bwana, kadi za manjano. Mwafrika ana bahati Abula.
Hana bahati baada ya wiki mbili za mashindano. Sasa hivi hebu tupatie picha za siku. Leo ni siku ya mapumziko, leo ni siku ya kukaa sebuleni na kutafakari wiki mbili zimekuwa vipi na tutajipanga vipi ili kuendelea mbele. Picha za siku kwanza kabla ya kuangalia ratiba ya michuano ya raundi ya 16 bora. Basi tuangalie michuano ya raundi ya 16 bora kwanza. Mechi ambazo zitagaragazwa hapo kesho. Kumbuka kuna mechi mbili kesho, kesho kutwa siku ya Jumatatu na pia siku ya Jumanne kuna mechi mbili kila siku, kuangalia nani atapambana na nani katika raundi ya 16 bora. Hasa hebu tujongee hapa tuangalie hii michuano itakwenda vipi.
Wa
Manake Ufaransa mabingwa mwaka 1998 wakiwa nyumbani, Argentina mabingwa mara mbili, mwisho ulikuwa mwaka 1986 Diego Armando Maradona ambaye hivi sasa yuko jukwani tu anaangalia mechi.
na nane. Mchawi Diego.
Ni mechi babu kubwa, mechi ambayo natarajia haitakuwa rahisi.
Haitakuwa rahisi, manake sasa kajiletea balaa kumaliza wa pili Argentina. Croatia akaepuka akaongoza, ndio maana Croatia Hawatokutana na Ufaransa. Abula, nimesema hii ni kama fainali kabla ya fainali. Messi tumemsema sana, mechi yao ya mwisho kufuzu dhidi ya Ecuador akawabeba akafunga ile hat-trick. Dhidi ya Nigeria uliona guu lake la kulia akafunga bao muhimu sana, ingawaje Roho alimaliza akawapa la ushindi. Wengi nimeona wanaizungumzia sana Ufaransa kuingia katika hatua ya robo fainali, maanake wanaona ni muungano wa bara la Afrika.
Robo finali.
Lakini Abula, Argentina baada ya kupata hii nafasi na kupenya na kikosi sasa, Sampaoli amekipata kikosi chake, usishangae hata tukienda matuta ya penalti.
Naam.
Ni mechi ngumu, mtu asikudanganye kwamba Ufaransa itapita kiurahisi, bado. Manake Ufaransa wenyewe mpaka sasa hawajanifurahisha mimi, ingawaje wameshinda mechi zao mbili na kwenda sare moja, bado hawajanifurahisha. Argentina pia bado hawajanifurahisha. Ninavyoona hii mechi, timu bora ishinde.
Timu bora ishinde. Alafu bingwa makala ya kwanza mwaka 1930 Uruguay akiwa nyumbani dhidi ya mabingwa wa bara Ulaya Ureno. Ni mechi ambayo pia tumwangalie Cristiano Ronaldo, Luis Suarez.
Kina Godin na wachezaji wengineo wanajuana sana na wengi wanasema sana wanatamani kuona Ureno ikivuka ili Argentina pia ivuke wakutane kwenye robo finali kwa maana ya Messi na Ronaldo, lakini hayo ni ya baadaye. Wengi kama hapa kuipigia upato Ufaransa wanaipigia sana upato Uruguay, manake ukiangalia Uruguay nafikiri mechi zote tatu, si kwamba tu wameshinda zote Abula, hawajafungwa bao hata moja.
Uruguay kupita
Inaonyesha ngome yao, Godin anaiongoza vizuri sana na Muslera pale mlangoni. Suarez ameanza kufunga na mabao mawili, wachezaji wazuri wazoefu kina Cavani dhidi ya Ureno. Wajua wanaidharau Ureno jamaa, lakini nawaambia usidharau Ureno. Unakumbuka fainali za Euro hakupewa nafasi, hivyo hivyo tu hadi kwenye fainali. Mechi ya ufunguzi dhidi ya Hispania, wengi walihisi kwamba Hispania Ureno ni kibonde, ikaishia 3-3. Na hiki ndicho kinachonifanya niwape angalau nafasi. Waona wa Ronaldo angekula nyekundu mechi yao dhidi ya Iran, lile kumbo akaponea. Iran ingepachika bao la pili, Ureno angekuwa ameaga mashindano.
dakika ya mwisho.
Hivi ni vijisababu vinakuonesha Abula kwamba labda ni mashindano yao, ni mashindano ya Ronaldo dhidi ya Uruguay. Nataka kuona Barcelona, Real Madrid, Suarez na Ronaldo, lakini nafasi kubwa wanapewa hawa. Hizi mechi mbili Abula, usishangae tukienda 30 za ziada.
Ndizo mechi mbili ambazo tumekuuliza katika mtandao wa kijamii mtazamaji, kuhusiana na timu gani ambayo utaona itapenya kufika awamu ya 8 bora katika michuano ya kombe la dunia makala ya 21 mwaka 2018 nchini Urusi. Ureno watapenya kwa nafsi yao. Abula, mimi kama mwana Man City nafurahia Ujerumani kuenda nyumbani, na maana kuniwachia kijana wangu sana nje, ana uchungu. Huyu ni shabiki wa Man City.
Leroy Sane
Ufaransa na Ureno zitaibuka na ushindi. Jina langu ni Ganira D, anajiita hivyo. Uruguay itafika kota fainali. Muriungi natumai, asante sana. Atakayefuzu awamu ya robo fainali ni Ureno na Argentina. Maoni yake katika arafa. Tuangalie katika Twitter maoni watu wametuma. Dan Torres anasema naona Argentina na Uruguay watapita hatua ya robo fainali. Asante sana. Steven Wayodi, Senegal walistahili kuenda kwa sababu ya wakabaji hafifu. Anasema walinzi wao pia na wachezaji ambao wanahusika na kuzuia ilikuwa ni hafifu. Kefa Bosire Nengo anasema Argentina na Ureno watasonga mbele. Zilizala viwanjani. Asante sana eneo la Kaloleni. Elisha Mwang'ombe, mimi kama shabiki sugu wa Uhispania nangoja jezi ya Uhispania kama alivyoniahidi Hassan Juma. Haya. Joseph Kags.
Anadaiwa na wengi, anadaiwa na wengi sana.
Wengi ni wengi. Kwa maoni yangu Argentina watapenya na Uruguay wajiunge nao. Ureno hadi sasa hawajanifurahisha sana, ndio Cristiano afunge mabao lakini bado hawatafuzu. Asante sana Elisha Mwang'ombe. Wilson Jotham Nyagi anasema hapo naona Argentina na Uruguay wataingia ndani kwani wachezaji wao ni moto sana. Shukran sana. Endelea kutuma rafa, nitazipitia kabla ya kumaliza Zilizala Viwanjani, lakini hivi sasa naenda madukani kidogo. Nikirejea awamu ya pili, zamu itakuwa ni ya mwenzangu Hassan Juma akueleze kuhusiana na maandalizi ya Mawimbi Sports Festival mwaka 2018 katika eneo la Diani. Usiende mbali.